Serikali imesema itaanzisha mfumo maalum utakaowezesha kuwaondoa watoto wa mitaani pamoja na kuzuia waliopo majumbani kwa wazazi wao kubakia huko kwa kuwapa elimu ya malezi bora wazazi wao. Kauli hiyo imetolewa jijini Mwanza na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima wakati akizindua kituo cha malezi na makuzi kwa watoto wenye wazazi wanaofanya biashara katika soko la Mirongo.
Tunataka tuje na mifumo imara ya kuhakikisha kila mtu anayepanga ukatili, kila mtu mwenye roho ya ukatili, jamii inakuwa imeshamulika, imeshaona huyu alivyo, huyu tabia yake huenda akaja akasababisha ukatili mapema. Tuje na ufuatiliaji huo. Kuna mikakati inaandaliwa kule. Leo tunakwenda kuijadili hii ya MTAKUWA, mpango kazi wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto.
Wizara hii sasa kwenye masuala ya wanawake inakwenda kuwa ndio chachu, kwenye masuala ya ukatili inakwenda kuwa chachu, kwenye masuala ya kijinsia inakwenda kuwa chachu, kwenye masuala ya makundi maalum ikiwemo kundi la walemavu, kundi la vijana, kundi la wanawake na nzuri zaidi kwenye kundi la wamachinga.
Pia tunatoa shukrani kwa uongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kulishirikiana na shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kimvulini.
Kama ni mama ntilia anamweka huyu mtoto chini, ndio kikaja hitaji la kituo cha malezi na makuzi na kunyonyeshea ambacho huenda likawa ni masoko mawili ya kwanza nchi nzima, kwa sababu tumefanya hapa na Kiloleli.
Watoto wananyeshewa, watoto wanakanyaga kanyaga matope. Kwa hiyo kwa hichi kituo kwa kweli kina mama tumenufaika sana.
Nakuta mteja anakusumbua huku, nisaidie nihudumie hiki, huku mtoto naye analia, mara amejisaidia, umtoe kwenye umsafishe.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Kipunguni manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kutoa tamko rasmi juu ya lini watatakiwa kutoka katika mtaa huo unaodaiwa kuchukuliwa na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Wakazi hao wameongeza kuwa wanashindwa kupatiwa huduma za kijamii kuendeleza makazi yao kwa kuwa hawatambuliki ingawa wanalipa kodi ya majengo.
Kwa zoezi hili mpaka sasa ni miaka 25 toka serikali ionyeshe nia ya kulihitaji hilo eneo, kwa maana kwamba mwaka 97 ndio rasmi kabisa walifika kwenye mtaa wa Kipunguni na kuhusisha wakazi hao wa kitongoji cha Kipunguni A na Kipunguni Mashariki, ambapo mpaka sasa wakazi hao hawajajua hatima yao kama wanahama au hawahami. Ingawa katika kikao cha wananchi ambao tulikifanya tarehe 28 ya mwezi wa kwanza tulijadili hili jambo kwa kina, na moja mambo tulikubaliana baada ya kualika watu wa airport, walisema kwamba kuna tathmini mpya itafanyika.
Maendeleo yamekuwa hakuna, majengo yamekuwa yako ovyo ovyo, watu mavyo hawajengi. Yani tuseme katika upande wa mazingira nao vile vile imekuwa ni ngumu. Kuna mavichaka, majengo yamekuwa hovyo, maendeleo hamna kwa sababu watu hawajui nini wafanye. Mara wanaambiwa wataondoka kesho, watalipwa kesho kutwa hivyo. Tangu mwaka 96 wamefanyiwa tathmini mpaka leo. Kwa hiyo waliokwenda mahakamani wanadai kwamba wameshinda kesi, lakini majibu ya kuondoka au kubaki bado hayajapatikana.
Kwa hiyo serikali pamoja na viwanja vya ndege tunaomba sana sana waweze kutoa tamko. Hapa mahala mnavyoona hivi hakuna maendeleo yote yanapofanywa. Unajua sisi tuko kabisa ndio njia panda ya wazungu, lakini sasa ndio pamezorota. Pamezorota kwa sababu ya serikali haikutupatia sisi tuendelee. Unapokuwa umezoea hujui utaondoka leo kesho. Mpaka leo mtu anakuja tarehe 30 ya mwezi wa kwanza anasema hatujui lini hatima, lakini mtaondoka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Daraja muhimu ambalo lilikuwa kiunganishi cha wananchi wanaoishi katika kata ya Wazo kuelekea katika maeneo ya Salasala kupitia barabara ya IPTL limevunjika na hivyo kusababisha adha kwa wananchi hao ambao wameamua kujenga daraja la muda ambalo haliwezi kupitisha magari wala pikipiki. Wakizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam, wakazi hao akiwemo mwenyekiti wa shina namba 11 mtaa wa Wazo wamesema kuwa tatizo hilo limesababishwa na mto Tegeta ambao umehamishwa na wajenzi kutoka kwenye mkondo wake wa awali na kuhamishiwa kwenye mkondo mwingine, na hivyo kuomba mamlaka kutatua kero hiyo.
Zamani magari yalikuwa yanapita hapa mpaka yanayosomba michanga yalikuwa yanapita. Sasa kulingana na mvua jinsi inavyozidi kunyesha, nyumba nyingi hapa eneo lote lilikuwa kuna nyumba, baadhi ya watu wengine walipoteza maisha kwa sababu ya eneo hili. Kwa naomba serikali iangalie jicho la pili na la tatu tuweze kufanikiwa kujengewa daraja japo tu la wapita kwa miguu na waendesha bodaboda.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na uongozi uliopo Uangalie tatizo hili, ututengenezee njia, tengeneze daraja na pia mto urudi katika eneo lake.
Kulikuwa na excavation ya bomba la mwanzo, wakalipinda likaenda. Kuna bomba la pili yote, na ndio maana wamejenga ile slab pale. Ile slab imejengwa kwa sababu mkondo wa maji ulikuwa ni kule. Sasa baada ya kuja kuchimba chimba hapa, sijui ni manispaa au ni watu au namna gani, wamepoteza uelekeo wa mto. Sasa mto unaelekea kwenye makazi yetu.